Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Ile siku iliyokuwa inasubiriwa na wadau wa soka hapa nchini zaidi ni mashabiki wa Yanga ndio ambao walikuwa wanaifikiria zaidi. Sasa imewadia kilele cha wiki ya wananchi. Tayari Zanaco wapo nchini Tanzania. Lakini je, kwa upande wa Yanga ni kikosi gani ambacho coach kwa upande wake Mohamed Nurdin Nabi amekuja kwa siku ya leo? Na hiki ndicho kikosi ambacho kinaanza hapo baadaye, yani Yanga dhidi ya Zanaco. First 11 ya kikosi cha kwanza hii hapa kwa siku ya leo. Kocha Nurdin Nabi ametumia mfumo wa 4-4-2. Nambari 1, Eric Johora. Usajili mpya ndani ya Yanga, Eric Johora ambaye alisajiliwa kutokea klabu ya Aigle Noir ya nchini Burundi, ambapo pia ni golikipa mwenye uwezo wa hali ya juu, ni Mtanzania ambaye kwa kipindi kirefu alikuwepo huko nchini Burundi. Sasa amerejea ndani ya Tanzania kunako klabu ya Yanga na ndiye ambaye atakuwa langoni kwa siku ya hii leo. Beki wa kulia pembeni ni Juma Shabani. Usajili tena mwingine mpya wa Yanga msimu huu ni Juma Shabani. Alisajiliwa akitokea klabu ya AS Vita. Ni beki ambaye ana uwezo wa hali ya juu, hasa pia jinsi ambavyo anashambulia, lakini pia jinsi ambavyo anakaba. Ni beki mwenye ubora, beki mwenye umahiri, beki ambaye ana vitu vingi sana ndani yake au ndani ya mguu wake. Hivyo ni usajili bora ndani ya Yanga. Juma Shaban nambari 2 kwa siku ya hii leo. Beki wa pembeni kushoto atakuwepo Yasini Mustafa. Muda mrefu hakuonekana kutokana na kuwa majeruhi. Sasa yupo shwari na yupo safi kuitumikia klabu ya wananchi. Yasini Mustafa, beki ambaye ana ubora wa hali ya juu sana. Hivyo hii leo kocha Mohamed Nabi anamwamini kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia beki yani mabeki wa katikati kama kawaida, Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye atakuwa ni nahodha kwenye mchezo wa hii leo. Bakari Nondo Mwamnyeto anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha Yanga. Ubora wake na umahiri wake ndicho kitu ambacho kinamfanya aendelee kusalia kwenye eneo hilo. Hivyo Bakari Nondo atakuwepo, lakini pia hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atakuwepo na Yannick Bangala. Usajili mpya wa Yanga huu, Yannick Bangala, beki mwenye ubora, beki mwenye umahiri, beki mwenye vitu vingi, beki ambaye ni mzoefu zaidi kwenye michezo ya aina yoyote ile. Yannick Bangala atakuwepo kwenye eneo la ulinzi. Lakini pia katikati, yani viungo wa katikati, atakuwepo Zawadi Mauya, yani kiungo mkabaji. Zawadi Mauya pia tunafahamu ubora wake, tunafahamu vile ambavyo amekuwa anacheza kwa ubora mkubwa sana, na tayari kwenye upande wa timu ya taifa ya Tanzania aliweza kuitwa. Hivyo baada ya kutoka hapa siku ya hii leo atarejea kunako kambi ya timu ya taifa. Hivyo Zawadi Mauya atacheza kwenye eneo hilo la kiungo mkabaji, lakini pia kiungo cha juu mchezeshaji atacheza Faisal Salum Toto.
Feitoto tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, jinsi ambavyo anakuwa anachukua mpira, jinsi ambavyo anakuwa anakwenda, ni moja ya viungo wenye ubora wa hali ya juu sana ndani ya Tanzania, hivyo atakuwepo kwenye eneo hilo. Lakini pia upande wa mawingi, winga wa pembeni kulia atakuwepo Ditram Nchimbi. Ditram Nchimbi anaaminiwa na kocha Mohamed Nabi kwenye mchezo wa siku ya leo dhidi ya Zanaco, mchezo ambao utakuwa kwenye ubora wa hali ya juu sana. Hivyo kwa upande wa kocha anaamini kwamba Nchimbi kuna vitu ambavyo anampatia, hivyo anaaminiwa kwenye mchezo wa leo. Wakati huo huo, winga wa kushoto atakuwepo Ducapel Moloko. Ducapel Moloko au utaweza kumwita tu Ducapel Jesus Moloko. Usajili mpya huu ndani ya Yanga. Moloko ni moja ya mawinga hatari. Huyu unaambiwa kwamba ni zaidi ya Tuisila Kisinda ambaye yeye ameondoka ndani ya Yanga msimu huu, lakini pia ni moja ya mawinga wenye ubora ambao wameweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu sana huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia Saidi Ntiba Nzokiza anaaminiwa kucheza nambari 10 kwenye mchezo wa leo, lakini pia wakati huo huo atakuwa anatokea pembeni. Saidi Ntiba Nzokiza tunafahamu ni moja ya wachezaji ambao wapo kwenye ubora wa hali ya juu, uzoefu na umahiri wake ndio ambao unamfanya aendelee kuaminiwa. Lakini pia mshambuliaji wa mwisho atakuwepo Fiston Mayele. Fiston Mayele tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, mabao 13 ligi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Anakuja ndani ya Tanzania kwa ajili ya kuonyesha kile ambacho anacho. Hivyo Fiston Mayele anaaminiwa kwenye eneo la mwisho. Nirejee kikosi ambavyo jinsi kilivyo, alafu pia uweze kutoa maoni yako. Yanga watatoboa mbele ya Zanaco. 1 Eric Johora, nambari 2 Juma Shaban, 3 Yasini Mustafa, 4 Bakari Nondo, 5 Yannick Bangala, 6 Zawadi Mauya, 7 Ditram Nchimbi, 8 Feisal Salum Toto, 9 Fiston Mayele, 10 Saidi Ntiba Nzokiza, 11 Ducapel Moloko. Na hicho ndicho kikosi ambacho kitaanza kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya Zanaco. Kilele cha wiki ya wananchi tayari, mambo shwari. Mimi naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.